No near me o. No near me. No near me. I don tell you my own. I don tell you my. Abeg leave me. Abeg leave me. See dey work you. Where is Mide?
Oh yeah. Pale polisi anapogeuka kuwa muuaji ili kuleta ugali nyumbani kwenye majira ya usiku, wakati Mide akiwa kwenye gari kurudi nyumbani, anashangaa gari jeusi linamfukuzia kwa kasi. Ndani ya gari hilo kuna wanaume wa kazi, kikosi cha kupambana na majambazi, wakiwa wamebebelea bunduki na wamevalia sura za kishetani. Wanasimamisha gari lao kwa mbele, kisha wanashuka kumfuata Mide. Hawachukui maelezo, we kama unayo peleka nyumbani. Wanamnyofoa Mide kwenye gari lake na kumsweka kwenye gari lao lenye majamaa wengine waliowabeba huko mwanzoni, kisha wanatimua gari. Ajabu, badala ya kwenda polisi, wajomba wanaenda gizani kando kando ya mto, wanawashusha watu wote, kisha wanaanza kuwadai pesa. Bunduki ipo kichwani. Hapa kinachokuokoa ni mfuko wako. Kama pangu pakavu tia mchuzi, basi kamsalimu Maulana, tutaonana baadaye. Wanakumwaga ubongo, kisha unatupiwa kwenye mto ukawe chakula cha samaki. Mide akaona pesa ni nini kwenye uhai, pumzi yenyewe haina duka. Anatoa alichonacho na hiyo ndo inakuwa ponapona yake. Anakula kitako cha bunduki, kuja kuzinduka yupo kando ya gari lake. Sasa unaenda kushtaki wapi na aliyekupukutisha ni afande? Mide anavunga. Tunaona upande wa pili wa shilingi, nyumbani kwa afande mmoja jina lake Magnus. Nyumba yake imechakaa na yeye mwenyewe amechakaa. Kinachomchakaza ni vitu viwili, maisha magumu na mdomo wa mkewe. Katika wanawake wote waliopo duniani, yeye kabahatika kumpata huyu mwenye kipaji cha ulimi, anamsimanga kila upande.
Hiyo nayo kazi, muone sura yake utasema pleti namba ya kifaru. Nimechoka maisha haya, maisha ya kambini, kushindia misumari, uji wa sembe, nguo za viraka, nywele za kunuka, chumvi ya majirani. Mi siwezi maisha haya we. Nachukua watoto na kila kitu na rudi zangu nyumbani.
Magnus anachanganyikiwa zaidi, anambembeleza mkewe asiondoke, kwani muda si mrefu mambo yatakuwa mazuri kazini. Hapa wanapozungumza, anaingojea barua ya uhamisho kwenda kwenye kikosi maalumu cha kupambana na majambazi. Kule kuna pesa, hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mkewe anatilia mashaka, ataweza kweli ingali kuua mende tu hawezi? Magnus anatoka zake nyumbani akiwa na mawazo. Upande wa pili tunamuona Mide, yule jamaa yetu wa mwanzoni, akiwa kwenye gari kuelekea nyumbani kuonana na baba yake. Kidogo anasikia habari kwenye redio, watu wanatoa ushuhuda juu ya namna gani wameonewa na polisi na hata wengine kuuawa. Habari hii inamkumbusha mambo yaliyomkuta kipindi kile na yeye hakutaka kabisa kuyasikia. Anaamua kubadilisha stesheni na kuweka habari za michezo. Anapofika nyumbani, katika maongezi yao kunaibuka ugomvi mkubwa, kwani Mide anataka kuendelea na usanii wa kuimba, maana ndo kitu ambacho anakipenda, lakini baba anataka afanye mambo mengine, kwani hakumpeleka chuo cha sheria ili aje kuwa msanii. Ugomvi huu hauishi. Mide anaondoka zake nyumbani akiwa amefura. Upande mwingine, Afande Magnus anafika kuonana na kamanda kuulizia barua yake ya kuhamishwa kitengo kama tayari imeshawasili. Kamanda huyu ndiyo mkuu wa kikosi cha kupambana na majambazi na hapa alipo ndiyo ofisi yao. Wana wananyanyua vyuma, wengine wanapambana na watu kuwawekea bunduki mdomoni. Kamanda anamwambia Magnus atoe hela kwa ajili ya barua hiyo. Magnus anasema alishatoa, tena alitumia ada ya mwanaye. Mwishowe kamanda anasema barua ipo tayari, lakini kabla hajaungwa na kikosi inabidi kwanza jaribiwe kama anaweza kutunza siri. Kwenye kikosi chao kila kitu wanashare, sio tu kazi bali pia na wake zao. Magnus anaambiwa kesho yake amtume mkewe kuja kuichukua barua ya kazi. Magnus anachoka, mke tena na haya manjemba ukiyatazama, mke atatoka kweli humu? Anaondoka zake na kwenda kazini kwenye kituo cha kukagua magari. Hapo anakutana na wenzake na wanaanza kazi, ni kukagua na kuomba chochote kitu, mara wapate mara wakose. Kidogo mke wake anampigia simu, anaondoka nyumbani, kwani mambo hayaeleweki nyumbani pakavu. Magnus anakasirika mno. Sasa anaanza kuwalazimisha madereva kutoa pesa kwa nguvu, haombi tena. Ukifika unaambiwa una nini mkononi, leta.
Usiniletee utani, nishachoka na jua lote la mchana. Leta pesa.
Wakati wanaendelea hapo na afande mwenzake, Bwana Mide yupo kwenye tamasha anaimba kitu ambacho yeye ndo anapenda. Hapo yupo na girlfriend wake ambaye ni mjamzito pamoja na shemeji yake wakimsapoti. Baada ya tamasha, meneja anamzingua Mide akimwambia kazi haikuwa kali, mashabiki hawajafurahi, kwa hiyo analipwa pesa ndogo mno kinyume na makubaliano. Mide anakasirika, anataka kurusha ngumi. Baada ya kutulizwa, anakwea gari pamoja na mpenzi wake na shemeji yake, wanaondoka. Anaondoka hasira zimemjaa kichwani. Baada ya kutembea kwa muda barabarani, wanafika kwenye kituo cha ukaguzi ambacho afande Magnus yupo akifanya yake kama kawaida. Afisa akiwa acheki na kima, kwani nyumbani ametumwa hela. Anamwambia Mide atoe pesa. Mide anagoma, sina pesa ya kukupa. Alo, afande haelewi, anachotaka ni pesa, tena kwa nguvu na vurugu. Mwenzake anajaribu kumzuia lakini haelewi, anachokitaka ni pesa tu. Shemeji yake Mide anautumia mwanya huo kumrekodi afande kwa siri. Baadaye afande anawashusha wote kwenye gari, kisha wanaondoka na Mide peke yake mpaka kuna kucha. Si afande wala Mide anayejulikana yuko wapi. Mchumba wake Mide akiongozana na wenzake waliyekuwa naye jana usiku, wanaenda polisi kuonana na mkuu kuulizia habari za Mide, kwani bado hajulikani yuko wapi. Wanamwambia mkuu Mide alikamatwa jana na polisi kwenye kituo fulani cha ukaguzi. Wanaonyesha mpaka video. Video inamuonyesha afande Magnus akiwa analazimisha apewe pesa kwa nguvu. Mkuu anashangaa, kwanza hicho kituo cha ukaguzi hawakitambui, kumbe wanajiongeza tu ili kudaka maokoto. Kule nyumbani kwa akina Mide, babake akiwa anajiandaa kwenda kazini, anaona habari ya kushtua kwenye televisheni. Analiona gari la mwanae likiwa limepondeka na habari inasema kwamba gari hilo ni la jambazi ambaye amedakwa akipambana na polisi. Kwa hamu kubwa anatoka upesi nyumbani kwenda eneo la tukio ili akashuhudie. Damu nzito kuliko maji. Huko anakutana na mchumba wake Mide, afande Magnus na mkuu wa polisi. Na mbaya zaidi, anakutana na mwili wa Mide ukiwa umelala bila uhai. Mwili una matundu ya risasi za kutosha, umelala kifudifudi kwenye dimbwi la damu. Afande Magnus anajitetea kwa mkuu kwamba Mide alikuwa ni jambazi, lakini mkuu alishaona ile video akilazimisha hongo. Atasema nini akaeleweka? Inaamriwa akamatwe na atiwe ndani. Lakini ni nini kilimkuta Mide mpaka kuokotwa hapa akiwa maiti? Turudi nyuma kwenye ile safari yao baada ya kutoka pale kituo cha ukaguzi pamoja na afande Magnus. Wakiwa njiani, afande anamwambia Mide namna gani anavyopitia magumu kule nyumbani kwake na pia huku kazini. Anasema anafanya haya si kwa kupenda kwake bali ni maisha tu. Mshahara ni mdogo mno, hamna mtu anayewajali. Kazi wanayofanya ni ngumu na hatarishi, lakini si viongozi wala wananchi wanaonyesha kuwajali. Majuzi tu nyumbani mkewe ameshaondoka na watoto kwenda nao kwao. Yaani tabu zinamganda kushinda kupe kwenye ngozi ya ng'ombe. Anashindwa kuvumilia, anaangusha machozi. Mide anamfariji na kumpa pole, lakini na yeye anamshirikisha mambo ya upande wake, namna anavyohangaika dhidi ya polisi na anavyohangaika kwenye kiwanda cha muziki. Anamwambia Magnus shida ni mfumo wa nchi yao na wala shida sio wao, inabidi wapambane na mfumo. Afande Magnus na Mide wanaelewana. Afande anamuomba Mide amrudishe kwenye kituo chake cha kazi, lakini bahati mbaya akiwa anatengeneza bunduki yake anajikuta anampiga risasi Mide na kufa hapo hapo. Anapagawa. Gari linaenda mrama na kugonga vizuizi vya barabara. Anajaribu kumwamsha Mide ila hamna kitu. Mwamba ameshakufa. Analituliza gari lakini akili yake haijatulia kabisa. Hajui afanye nini pembeni ya mwili wa Mide aliyomaliza pasipo kutegemea. Baadaye anapata wazo, anampigia kamanda wa kikosi cha kupambana na majambazi na kumwelekeza yaliyotokea. Si muda kamanda anafika hapo na vijana wake wa kazi na kuanza kutengeneza mazingira yaonekane yaliyotokea mapambano ya bunduki. Wanaweka risasi kadhaa chini, kisha wanauweka mwili wa Mide chini na kuupiga tena risasi mgongoni ili aonekane alikuwa anakimbia. Baada ya hapo, kamanda anamwambia Magnus kazi yake imeisha. Sasa kazi ni kwake kutengeneza stori ya kujitetea. Ndio hiyo stori Magnus anamwambia mkuu wa polisi, ila masikini ukweli umesharekodiwa kwenye simu, hivyo anakamatwa kama kuku. Baada ya kifo hiki, yanaibuka maandamano makubwa nchini Nigeria. Watu wanatapakaa mtaani wakikemea ukatili wa mapolisi kwa raia. Lakini nani anayekumbuka tena yule polisi anayetaabika? Na huu ndio mwisho wa dubwana hili ambalo linaitwa Collision Course. Chao.